Mwimbaji wa nchini Kenya Otile Brown amechoshwa au amekerwa na watu ambao wanakosoa uimbaji wake wa Kiingereza. Ame screenshot comment ya shabiki na kuweka katika Insta story ambayo inasema, Otile akiimba Kizungu ana sound kama Simple Boy. Music is universal language, just continue embracing your Swahili music. Kwa hiyo huyu anamwambia kwamba akiimba Kiingereza aimba kawaida, yani haoneshi kama mwanamuziki hodari kwa ukilinganisha na akiimba Kiswahili. Sasa anamwambia ni vyema akiimba kwa Kiswahili kwa sababu muziki ni lugha ya dunia, kwamba mtu yoyote anaweza kuelewa muziki hata kama unaimba lugha tofauti ambayo huielewi. Well, sasa ame screenshot hii hapa na kuweka maelezo yake akisema, cap f the humble shit for a second, kwamba amekuwa mtu mnyenyekevu kwa muda mrefu, lakini hapa imebidi aweke unyenyekevu pembeni. Do you even pay attention to my Kizungu songs? Au kisa mnapenda Kiswahili mnaboeka hata before you even give it a chance? The pen game, arrangement and melodies. Mimi ukinipa nafasi nakalisha Afrika nzima na dunia kwa ujumla, kwani ni siri? Na by the way, nyimbo za Kiswahili kwangu hamwezi kumaliza. Msione najaribu vitu vipya ukachukulia poa. Sihitaji kuprove chochote, uwezo wangu mnaujua. I'm flexing, muda ninao. Kaendelea. Jaribu mtupe nafasi wasanii wa East Africa kujaribu sound na vibes tofauti, sio kuiga ila kubuni. Tazama wasanii wanavyojirudia melody zile zile, flow, sauti na arrangement. Mimi nyimbo za Kiswahili nitawapa, ila sitochoka kujaribu kufanya nyimbo za kimataifa kisa woga. Mwanzo na shoot sempre na Fine by Me baada ya break ya miezi miwili, got two collaborations featured on the way through just to keep you busy as I take my break. Mzee, and how dare you all downplay my English songs like that? My lingo must be way ahead of you all. Fine test my G, pay attention. Acha kuwa bendera, fata upepo. No ish. I said what I said. Sema jet lag mzee. Can't sleep. Got me coming at some of you all. Kaja kusema hapa, sema tu it's not your cup of tea, but don't dare downplay. I dare some your faves. Hapa ameweka moja kati ya nyimbo ambazo ameimba Kiingereza. Akaendelea tena, my pen game in English is mad as in Swahili. It's a discussion, not an argument you all. Don't get twisted. Well, akamalizia kuweka kolabo yake na Sarafina. Hii kitu unaona imemkera kuona kwamba watu wanachukulia poa uandishi wake wa Kiingereza, na yeye amesema kwamba yani Afrika nzima anakalisha wote kwa sababu ya uwezo wake wa kuandika, na ndio hivyo anajaribu kufanya vitu kwa ajili ya kimataifa zaidi, au sio? Kwa hiyo ataimba Kiswahili lakini Kiingereza lazima ataweka kwa sababu ya kulisaka soko jingine vile vile ambalo ni la watu wasiozungumza Kiswahili. Nikuulize wewe mwana SNS, kama umesikiliza uimbaji wa Kiingereza wa Otile Brown, je, uko strong, uko na nguvu vile vile kama ulivyo kwa Kiswahili? Na ni sawa kama akichanganya pia na kuimba Kiingereza mara kwa mara? Hebu niambie katika sehemu ya comment.